Yes, ni kweli, ni kweli kabisa, na kubwa zaidi ni kuendelea tu kukudokeza dokezo za mkai juu ya kifaa kipya cha wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Moses Phiri, ambapo mnyama Simba tayari washaanza kushusha jembe la kwanza, na jembe lenyewe ni Moses Phiri kutoka Zambia ambaye anakwenda kutibu eneo la ushambuliaji. Moses Phiri ni miongoni mwa mchezaji ambaye ukitazama ana uzoefu mkubwa sana, kila kukicha anafunga wakati yupo katika klabu ya Zanaco ya pale nchini Zambia. Bila shaka ni mchezaji ambaye alikuwa anawindwa sana na vilabu vyote viwili vikubwa vya hapa nchini Tanzania, ikiwemo Yanga Sports Club, mabingwa hawa wa msimu wa 21-22 ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania. Lakini mnyama Simba naye bila shaka kabisa kutokana na msimu huu kutokuwa mzuri kwake, basi akafanya yale ambayo alipaswa kufanya baada ya vita kali sana ya kumwania Aziz Ki. Lakini pia kulikuwa na vita nyingine kati ya mnyama Simba na Yanga juu ya Moses Phiri, na hatimaye Moses Phiri ametua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi. Na hizi ni sehemu ya udambudambu wake wakati yupo uwanjani. Hebu tazama ufundi wa Moses Phiri. Je, mambo yatakuwaje kunako mitaa ya Msimbazi? Wanasimba wanasubiria makubwa sana kwa Moses Phiri kutokana na kuonyesha ubora sana pia katika mchezo wa siku ya Mwananchi ambao umepigwa hapa Dar es Salaam. Moses Phiri akiuchukua mpira kutokea katikati ya dimba mpaka golini akiwahadaa mabeki. Kwa hiyo yote kwa yote, tusubiri nini ambacho kitachukua nafasi kwa Moses Phiri, ambapo wanamsimbazi wanaamini kwamba ujio wake utatatua changamoto ya eneo la ushambuliaji. Kumbuka Chama ni Mzambia, Rally Bwalya ni Mzambia, na Wazambia hawajawahi kuferi katika kabumbu hii ya Tanzania.